Wakati mwezi Oktoba ukitajwa kama mwezi wa saratani ya matiti, AyoTV imekutana na shujaa aliyepona ugonjwa huo katika taasisi ya saratani Ocean Road. Shujaa huyo ambaye ni Lucy Francis amesema hayo wakati wa mafunzo ya saratani yaliyoambatana na ukabidhiwaji wa vifaa kutoka taasisi ya Lions Club, ambapo Lucy amefunguka siri ya kupona ugonjwa huo.
Naitwa Lucy Francis Mwashilanga. Mimi nimeugua saratani miaka 12 iliyopita. Kwa hiyo mimi ni shujaa, na kwa mwezi huu ni mwezi ambao ni wa uhamasishaji na utoaji elimu kuhusiana na saratani ya matiti. Na ndio maana mimi kama shujaa nimekuwa mmoja wapo kwa ajili ya kushiriki ili kuweza kutoa elimu mbalimbali, watu waweze kujitokeza kuja kupima, kina mama wajitokeze waweze kuja kwenye upimaji ili waweze kugundulika katika zile hatua za awali, kwa sababu saratani ikigundulika mapema na matibabu yake yanakuwa ni nafuu zaidi.
Ugumu ni upi miaka 10 ya saratani? Ugumu ni ukoje?
Kuishi na saratani sio kitu kidogo kwa kweli. Unaweza ukasema, lakini kwenye kuishi na saratani sio kitu kidogo, kwa sababu unapoishi watu wanakuwa hawakuelewi. Wanahisi kama una act fulani hivi, lakini ni kweli mimi nimeweza kuishi na saratani. Kuna magumu mengi nimepitia. Mfano wakati naugua nilikuwa nimekaa tu nyumbani sifanyi kazi yoyote. Kwa hiyo maisha yalikuwa kidogo ni tofauti na sasa hivi, lakini namshukuru Mungu katika kuishi huko nimeweza kupata nguvu na kuendelea na maisha. Sasa hivi naendelea na maisha yangu kama mnavyoniona na niko vizuri kama mtu mwingine yoyote.
Kikubwa ambacho kinaongeza saratani kwenye nchi zetu ni mabadiliko ya mfumo wa kimaisha. Miaka ya nyuma kuna saratani sana zinazohusiana na maambukizi. Kuna saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya tunasema ya watoto ile ya buckets wanavimba, saratani ya ngozi ya Kaposi. Kwa hizo saratani ambazo zinaendana na maambukizi. Na hivi kutokana na mabadiliko ya mfumo wa kimaisha, sasa zile saratani ambazo zilikuwa zinatokea nchi za Ulaya na Marekani na zenyewe zimekuja nchini kwetu. Na sio saratani tu, magonjwa mbalimbali ambayo sio ya kuambukiza. Kuna kisukari pia na kuna magonjwa ya moyo. Lakini saratani ni ugonjwa ambao unakuwa unaongezeka zaidi kutokana na mfumo wa maisha umebadilika sasa hivi, na wote ni mashahidi. Sasa hivi hata mtu akitoka hapa akienda kijijini, zamani ukienda kijijini utakula miogo, utakula viazi, ukitaka watakuchimbia mahindi, wanaenda jirani na kwenye shamba anachukua mahindi. Lakini sasa hivi ukienda kijijini chochote kile atakuletea soda na biskuti, si ndio? Vioski vipo. Ni maisha yameboresheka, hatukatai, ni maisha yamekuwa bora zaidi, hata vijijini wana maisha mazuri. Lakini yote hiyo sasa ina changamoto zake, na pamoja na haya magonjwa sio ya kuambukiza ambayo yalikuwa mijini yanaenda pia na vijijini, ambayo yalikuwa Ulaya na Marekani yanakuja na nyewe Dar es Salaam. Zamani ukienda kijijini ukitaka kwenda shamba unafanya nini? Unatembea na shamba na jembe begani. Sasa hivi kuna bodaboda tu, atapiga simu mama, atapiga simu baba, bodaboda njoo, nataka kwenda shamba. Badala ya kupata zile nguvu za mazoezi za kutembea, anaenda na bodaboda. Tunashukuru bodaboda ni biashara, inaingiza vipato, maisha, uchumi unakuwa, lakini kuna changamoto zake ambazo zipo. Sasa ndio maana pia kama wadau wa saratani tunabidi tutoe elimu ili hata kama kuna maboresho mbalimbali yanafanyika kwenye maisha yetu, lakini pia tujikite katika kukinga na kuzuia saratani. Lakini yote hiyo mkipata elimu vizuri mtasaidia kuelimisha wananchi. Anaweza akatembea na bodaboda akaenda, lakini anaweza kufanya mazoezi mbalimbali ili afya yake iendelee kuwa vizuri.
Mimi naitwa Mustansir Gulam Hussein, ni mwanachama wa Lions Club of Dar es Salaam Host, ambayo kama kawaida kama klabu zingine hapo Tanzania. Nimekuwa mwanachama wa klabu hiyo kuanzia 2004. Safari yangu ilianza mwanzo sana. Lions Club International ni shirika lisilo la serikali ambayo ilianzishwa nchini Marekani mnamo tarehe 7 mwezi wa Juni 1917 na Bwana Melvin Jones ambaye alikuwa mfanyabiashara wa kawaida sana na weledi na moyo mzuri, lengo ya kusaidia. Melvin Jones ni mtu alikuwa mfanyabiashara wa kawaida sana, alikuwa insurance broker. Lakini kuna siku alifikiria kwamba yani kila siku tukitoka asubuhi mpaka jioni tunaenda kufanya kazi kwa ajili ya familia yetu na kutengeneza maisha yetu. Lakini sasa maisha ya mtu mwingine nani atathamini? So kasema basi tuanzishe klabu ya watu wanao Nia ya kusaidia jamii hayo kidogo anayoweza. Akaanzisha 1970 kwa sababu nia yake ilikuwa ya dhati na ya ukweli. Leo Lions Club iko duniani zote, karibu sehemu zote. Kwa mnayofahamu, dunia na jamii yetu kwa ujumla yetu inakabiliana na changamoto nyingi sana, na Lions Club iliona hiyo na kuamua kutengeneza malengo yake makuu matano ambaye ni kisukari, macho, njaa, mazingira na saratani. Ndio maana leo tupo hapa. Nchini Lions ilitambulishwa rasmi mnamo tarehe mwaka 1963 ikiwa na klabu iliyoitwa Lions Club of Dar es Salaam Host, na sasa hivi tuna club 24, na nitasema tuna wanachama 600 tu kwa sababu population ya Tanzania ni karibu 60 million au 55-60 million, na wanachama 600 ni wachache sana kuhudumia jamii.